Seneta wangu Hassan Omar, Mohamed Ali na viongozi wengine ambao mko hapa. Mimi kwa majina naitwa Baya Mwanyule, Secretary General, Buxton Welfare Association. Kwa ufupi, swala la Buxton hivi leo, wacha niweke wazi, wana Buxton wamekataa mradi ambao unaletwa ndani ya Buxton unaoitwa Affordable Housing. Tumeukataa huu mradi, tumeukataa sababu haukuletwa kwa njia nzuri. Wanaokaa Buxton ni walala hoi, watu walioishi kwa takriban miaka 40, ni watu ambao wamekaa kama ndugu, na zaidi kabisa Buxton ni pahali ambapo kila mmoja ndani ya Mombasa angependa kuishi, lakini sababu sheria hazikufuatwa, public participation ambazo zinafanyika ambazo mnaziona katika runinga hazifanyiki kihalali. Public participation zote iliyofanyika World Waters ni public participation ambao county government iliita wafanyikazi wake wakaenda World Waters kwenda kuzungumza nao jinsi ya ule mradi utakavyotekelezwa. Lakini Buxton, wacha niwe wazi, Buxton iko na watu aina mbili. Kuna wafanyikazi wa county na kuna wale ambao sisi tunalipa rent kama wakazi wa Buxton. Hilo niliweke wazi. La pili, swala la Buxton ambao sisi ikafanya paka huu mradi tukatae ni sababu sisi ni walala hoi. Ndani ya Buxton ni pahali ambapo wale wakaji Buxton ni wale wenye mapato ya chini, na ikiwa huu mradi utaitwa affordable housing, basi nyumba hizi zinazokwenda kujengwa ziko ghali mno, hatuwezi kuzinunua. Ikiwa nyumba ya room moja itacost 1.8 million, ni kumaanisha sisi watu wa Buxton tutafurishwa sote, na umri wetu pia hauturuhusu kupata mortgage. Mtu mdogo pale Buxton ambao ana nyumba ana umri wa miaka 45, kwenye mortgage plan yao ya 20 years, ndugu yangu, tutakuwa sisi hatuna nafasi. Vile vile the interest is very high. Nami na siku ya leo nasema hivi, sitaki kuchukua muda wenu mwingi tafadhali. Katika masuala ya interest rates za serikali, masuala ya wanabakistani na mapato yao, we cannot afford this affordable housing. In fact, it's not affordable. It is very expensive for the Buxton mwananchi to get a house in Buxton. Nami siku ya leo mbele ya media anasema hivi, ikiwa kuna njama ya kuondoa wana Buxton kwa mpango wa affordable, njama hiyo tunaipinga vikali, maana sisi tunasema Buxton hatutoki, hatuhami, na maisha yetu ya Buxton miaka 40 tunaomba tuheshimiwe kama wana Buxton. Basi sitasema mengi, nitamwalika tu Bwana Norbert Aboga ambao ni financial advisor mkaji wa Buxton, naye atupatie ile finance aspect ya huu mradi. Karibu Bwana Aboga.
All protocol observed. Hamjambo. Kwa majina naitwa Norbert Aboga, mkazi wa Buxton kuanzia 1971. Sasa basi, katika huu mradi walivyokuja nao walileta hizi brochures. Sasa katika brochures wakaandika frequently asked questions, yani maswali ambayo yanaulizwa sana. Kuna hili la tano linaulizwa, will I get financing to own a house? Wakasema kuwa there are numerous financial institutions that have expressed interest in giving you a mortgage. Kwa mkutano wakaleta mtu wa housing finance, akaja na rates. Niliweza kupiga picha kwa simu yangu. Sasa basi, mimi naishi katika two bedroom, sitazungumzia habari ya one bedroom. Wanasema two bedroom inaenda kwa 3 million. 3 million. Hapa katika terms za housing finance wanasema lazima uwe na deposit ya 600,000, laki sita. Alafu kisha watakupatia mortgage ya 2,400,000. Interest rate, current interest rate ni 13% per annum, ambayo inakuja ngapi? 30,366. Kisha Minimum salary, yani salary yako income yatakana isiwe chini ya 101,220, 100,000, 100,000. Sawa eh? Sasa basi baada ya kuchallenge hii katika kikao cha kwanza, Mheshimiwa Shabala akasema kuna watu wanakuja wanazungumza without having facts. Nikamwambia nimepiga picha. Maanake I took it upon myself. Baada ya mkutano nikamuuliza yule staff wa HFCK, hebu nione. Maana ilikuwa wakati ukiuliza maswali unaambiwa au maswali mengine mtazungumza huko kando, hawataki umma ujue. Nikapiga picha. Kesho yake mheshimiwa akaja na kopi nyingine. Sawa, akaja na kopi nyingine. Akasema baada ya mkutano tuliketi na hawa watu wa Housing Finance, nikauliza mbona tunasikia mambo ya interest ni hivi na hivi. Wakasema wakaja na ukarabati. Sasa ukarabati huu wamechukua interest rate ya 9% ambayo bado Kenya wanaita Kenya Mortgage Refinancing Company, wanasema becoming operational. Becoming operational kumaanisha bado haijakuwa operational. Maana nakumbuka yule madam anaitwa Juma akasema tunaomba Mungu by that time rates ziwe zimeshuka, tunaomba Mungu, lakini hata zikishuka bado we cannot afford. Hizi nyumba za Buxton zilijengewa wale wa mapato ya chini. Sasa kama wanasema wanapenda Buxton ni urongo, wakisema wanapenda Buxton wakazi ni urongo, wanapenda mtaa wa Buxton. Kwa sababu gani? Wewe kama unataka kujenga mradi utanunua nyumba, alafu itabidi ugharamie stima, ugharamie maji, lakini Buxton iko nayo. Okay? Ndio tukawaambia mambo ya mortgage hatuwezi, mambo ya mortgage hatuwezi. Kwanza kuna kitu kinaitwa credit score. Mumeambiwa hapa miaka hatuwezi. Alafu mapato pia hatuwezi. Sawa? Tukasema then if at all itaendelea tupatie tenancy purchase agreement. Ni kuwa wewe unalipa ile rent yako, baadaye unanunua nyumba. Baadaye unanunua nyumba. Hiyo ndio itawezekana. Hii nyingine.